Tutaombea Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu Mungu atafanya kwa ajili yetu sisi watu wa Mungu tulioko mahali hapa, lakini na kwa ajili ya Watanzania. Kuna kitu Mungu atafanya kitatokea. Kuna maelekezo ambayo Mungu atatupa siku ya kesho. Mungu atatupa. Usiache kuja mahali hapa. Ndugu, ombea ardhi. Sasa hapo ndo naanza kufundisha kipengele cha ardhi. Naomba unisikize kwa makini. Nitaongea short, lakini nina vitu vingi lakini nitaviongea kwa haraka haraka. Naomba Mungu akupe ufahamu sawa sawa na spidi yangu. Mimi na spidi kwenye kuongea. Naomba Mungu akupe unielewe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa spidi sana. Amen. Mungu naomba akupe utulivu katika jina la Yesu. Na sasa nataka unapoombea ardhi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ni eneo maalum ambalo Mungu amelitenga wanadamu kuishi. Lakini ardhi katika ulimwengu wa roho pia ni eneo ambalo madhabahu ya Mungu juu ya wanadamu huishi. Utanielewa hiyo sentensi, unaweza usielewe sasa lakini utanielewa hapo nikiendelea mbele. Biblia inasema Adamu na Hawa, Mungu alipoweka katika bustani ya Eden, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia ailime na kuitunza. Biblia inasema naye nyoka alikuwa ni mwerevu mno kuliko wanyama wote wa mwituni. Akaja akamwambia Adamu, eti Bwana Mungu amewaambia mtakapokula matunda ya mti huo mtafanyaje? Amesema kwamba tutadhurika. Anasema hapana, anataka muwe kama yeye, hataki muwe kama yeye. Kanisa la Mungu, amen. Maandiko yanasema akamshawishi mwanamke akachukua tunda. Biblia inasema akala, akampa na mume wake naye akala. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Sema wakafumbuliwa macho wote wawili. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaja wakati wa jua kupunga, akamwambia Adamu, uko wapi? Akasema nipo huko, niko uchi, nimejificha, nimeogopa niliposikia sauti yako. Sikiza, dhambi inapoingia ndani ya mtu, kitu cha kwanza haivurugi nafasi tu ya mtu kwa maisha ya Mungu, isipokuwa inachovuruga kwanza, inakupa roho ya hofu na uoga. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga. Kwa roho ya uoga ni matokeo ya dhambi. Sema Mungu hakutupa
Mungu hakutupa
roho ya nini?
ya uoga.
Yaani ile silent hate hakutupa. Maana yake for the beginning Mungu hakutuumbia roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutuumbia sisi kuogopa. Lakini uoga umeingia baada ya sisi kutenda dhambi. Biblia inasema ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Swali, ardhi kwa nini ilaaniwe kwa ajili ya Adamu? Akati Adamu alikula tunda, Mungu akalaani ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini Biblia inasema Mungu akamtengeneza mtu kwa mavumbi. Mungu akusaidie kuelewa. Amen. Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi. Akamuumba mtu ambao kwa kitu kikubwa ambacho kilifanyika sasa katika ulimwengu wa roho ni kwamba katika ulimwengu wa roho baada ya Adamu kuasi pamoja na Hawa, Mungu alienda moja kwa moja kwenye ardhi ambayo Mungu amewapa waishi. Mungu akaiamuru ardhi iwakatae. Manake laana, tafsiri ya kibiblia ya laana kibiblia ni kwamba ni kunyimwa kibali juu ya eneo unaloishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu alikuwa ananyesha mvua, alafu Adamu analima, wanapata matunda. Lakini baada ya dhambi kuingia, Biblia inasema michongoma na miiba itakuzalia. Mungu hakuumba michongoma, lakini michongoma na miiba ni chanzo cha dhambi iliyotokea Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaongea na Watanzania kwamba tunaenda kukomboa maisha ya Watanzania katika madhabahu, katika ardhi zilizoko kwenye ardhi, mahali popote ambapo wameshikiliwa watu, ambapo kuna agano limetokea kwenye ardhi ambazo watu wanaishi, kwamba kuna agano la neno yote mtu lilifanyika hapo mwanzo yeye kabla ya kuumbwa, au kuna agano limetokea kwenye familia yake, kwamba kuna damu ilimwagika au kuna sadaka ilitolewa katika ulimwengu wa roho, na Hela hapa ningekuonyesha. Lakini kwa mfano, ngoja nafungua hapa. Ngoja tuseme funguo ni hela. Watu wanasema mtumishi hana hela huyu. Hii si ni funguo. Tuseme basi hii hapa ni 1000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii 1000 nikienda nikija kuitoa hapa madhabahuni. Pa, si ndio? Amen.
Amen.
Nikiitoa hapa madhabahuni, nikaitoa tu nisiitamkie chochote. Si itakuwa ni 1000 tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii si ni 1000 nimekwambia. Nikiitoa hapa sijaitamkia chochote, sitakuwa ni 1000.
Mm.
Lakini hii 1000 nikiitamkia kwamba hii ni sadaka yangu ya dhabihu, itakuwa ni sadaka ya dhabihu, sio 1000 tena. Lakini hii 1000 mtu mwingine ataitoa, atasema hii ni zaka, itakuwa hiyo ni zaka, sio dhabihu. Hii mwingine atasema hii ni sadaka yangu ya shukrani. Sasa ardhi inapopokea kitu katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi inapopokea kitu katika ulimwengu wa roho inaenda kuti, manake sadaka yoyote inapotolewa au kitu chochote kinachotokea kwenye ardhi, manake kinaenda na tamko. Lile tamko ndilo linalokuwa linaishi kwenye ile ardhi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wengi, kuna matamko yametamkwa kwenye ardhi, kwa hiyo yameshikilia maisha yao. Mahali popote ambapo kuna tamko ambapo limetokea, manake mahali pale yuko Mungu aliyesimamia tamko, au mahali popote ambapo kuna tamko, manake kuna agano la yule Mungu aliyesimamia lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sasa Kristo anakuja. Watu wanasema Yesu amekufa amefufuka. Sisi tunajagana kuvunja agano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema hivyo. Kwa mtu mmoja alikuwa ananiambia hivyo siku moja, akanipigia simu, akasema mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, amen. Nimeota ndoto nipo nyumbani kwetu. Nipo nyumbani kwetu. Nimeota nipo nyumbani kwetu, lakini nipo kwenye nyumba yetu nimefungwa mikono, nimefungwa mikono. Nikamwambia ulikuwa na wiki hii ulikuwa unaomba nini? Mtumishi, nilikuwa naomba Mungu afungue uchumi wangu, lakini akaota baada ya yale maombi, akaota yuko nyumbani kwa amefungwa mikono. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaota amefungwa mikono. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema, kuna maandiko mimi napenda kuyasema mara kwa mara. Biblia inasema hivi, wazazi wetu walitenda dhambi na sisi hatukuwapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Swala la agano la kimadhabahu lililoko kwenye ardhi ni swala moja kubwa sana na nyeti katika ulimwengu wa roho. Kama mtu akilichukulia kikawaida linakuwa hivyo hivyo. Ndio maana utaona kuna watu wameshasikiliza haya mafundisho ya kuvunja madhabahu kwenye ardhi mara ya kwanza, lakini watu hawajatoka. Kuna watu wameshasikiliza mafundisho ya kuvunja madhabahu kwenye ardhi mara ya pili, lakini watu hawajatoka. Na kuna wengine wameshasikiliza mara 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 hata mara 100, lakini bado hawajatoka. Na wamefanya maombi mengi, lakini bado hawajatoka. Ni kwa sababu wanapofanya yale, wanapofanya kuvunja zile madhabahu kwanza, unapofanya kitu mara ya kwanza ukafanya mara ya pili, kina kitu kinajengeka mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine, unajua mtu aliyoko ndani ya Kristo, Biblia inasema na tangu sasa mtu aliyoko ndani ya Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya. Kwa vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho juu ya huyu mtu ambaye ameokoka na anataka kujitoa kwenye madhabahu ambayo ni madhabahu za ardhi ambazo zimemshikilia katika ulimwengu wa roho. Kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho, manake shetani anafanya vita na yule mtu ili asifanyike kuwa kiumbe kipya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alipotuumba hakutuumbia laana. Mungu alituumbia baraka. Mungu alituumbia kufanikiwa. Mungu ametuumbia neema. Mungu ametuumbia, Mungu ametuumbia tumiliki na kutawala. Lakini shetani anapokuja anakuja na formula ya kwake, anakuja na vitu vyake, anakuja na maisha, aina ya maisha ya kwake. Maana yake anachokuja anabadilisha aina ya imani unayotumia kumwambia Mungu. Nilipookoka mimi nilikuwa Muislamu. Nilipookoka nilikuwa namtumia Mtume Muhammad kumwita Yesu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Ni imani ipi ambayo unataka kuitumia ili Mungu akusaidie? Kwani kanisani hamna wachawi? Sijui unanielewa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wao wanamwomba Mungu lakini si katika Kristo Yesu. Maana shida ndio maana hatuko chini ya sheria. Maana mtu anayetaka kumwendea Mungu hamwendei kwa ajili ya sheria iliyoko kwenye Torati. Biblia inasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Maana yake kama tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani, shetani atapigana vita ya imani ambayo iko kwenye Biblia, kwamba shetani anapigana na ile imani ambayo sisi tunatumia kumwendea Mungu ili Mungu atusaidie maombi yetu. Anatumia imani yetu kuiharibu, kuharibu ile mbegu ya imani ambayo iko ndani yetu ili Mungu asijibu maombi yetu. Ndio maana katika swala kubwa moja watu walilonao, shetani anapiga vita sadaka watu wanazotoa. Atahakikisha watu kama akitoa vizuri sadaka atanungunika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha kama akitoa sadaka basi asitoe kwa moyo wa kupenda. Hii ni vitu ambavyo vipo sana kwenye makanisa yetu. Haujawahi kusikia kwamba wachungaji tu wanakula sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Nikamwangalia nikajua shida si wewe, shida ni aina ya imani anayotumia kumpa Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani ameshikilia kule, maana ndiko zilizoko chemichemi za uzima. Kwenye kitabu kile cha Mithali 4:23 kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zilizoko chemichemi za uzima. Kwa nini nakwambia anapotoa sadaka anaenda kushikilia chemichemi za uzima, yani kwenye moyo. Biblia inasemaje? Mtu anapotoa sadaka ndipo na moyo wake utakapokuwa. Maana yake kitu anachovuruga shetani, anavuruga mahusiano yake na Mungu katika ufahamu, katika ulimwengu wa roho. Maana yake anaenda kuharibu fahamu zake. Na huyu mtu sasa kama anataka kujinasua kwenye madhabahu zilizoko kwenye ardhi ni ngumu sana, kwa sababu aina ya sadaka anayompa Mungu ili mtoe kwenye shida aliyonayo haina nguvu ya kumtoa, kwa sababu anatoa sadaka kama sheria. Maana yake usipotoa sadaka kwa imani, shetani atalazimisha utoe kama sheria. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi 10:9. Tusome maandiko. Mtumishi huyu asomaji maandiko jamani. Lakini ila nayataja, najitahidi kuwatajia. Sasa kama huko ishaku kuandika, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jamani nayataja mimi. Tusome Yohana 10 mstari wa 9. Kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya Watanzania. Sema amina. Sema amina tena. Mtu aliyefika anisaidia kusoma Yohana 10:9. Alafu nataka niombee kidogo na wagonjwa, tunataka kumuona nguvu za Mungu zikijidhihirisha mahali hapa. Nasikia upako, nasikia upako sana. Jamani, mtu mmoja nisaidie.
Amen. Nitasoma ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 9.
Amen, amen. Ndio.
Biblia inasema, mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango.
Biblia inasema, sema mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
ataokoka.
Sasa hapo sema mtu akiingia kwa mimi. Yesu huyo, mtu akiingia kwa mimi. Ngoja, kuna kitu nataka niombe hapa.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninaamuru imani hizi zinazotamka Mungu ukadithibitishe katika ulimwengu wa roho, kwamba wanapotamka, mtu anapoingia ndani yako, Bwana anafanyika kuwa njia, Bwana anafanyika ni madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Endelea.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataingia na kutoka. Rabashatarabakarabosaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe sasa katika ulimwengu wa roho, baada ya Adamu kutenda dhambi. Sikiliza, Adamu alikuwa kwenye ardhi ambayo inaitwa bustani ya Edeni. Mungu alimweka, na mule kwenye bustani ile ndio ilikuwa uwepo wa Mungu ulipokuwepo, na nguvu za Mungu zilikuwepo mule, na neema ya Mungu ilikuwepo mule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumuumbia mtu awe na maarifa kama tunavyofikiri. Ndio maana Mungu alimkataza asile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, ili Mungu awe Bwana wetu. Ndio maana Mungu anaenda kurudisha Yerusalemu mpya, kwamba tukaishi tukatawale pamoja naye.
Kwa tafsiri nyingine kwamba tuna Edeni inaenda kurudi kwa jinsi ya tofauti, kwamba tutaishi pamoja na Kristo, hatutakuwa na kiu wala njaa. Maanake Mungu, Biblia inasema Mungu atakuwa ndio taa yetu, Mungu atakuwa jua yetu, Mungu atakuwa asubuhi, Mungu atakuwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu nataka niwaonyeshe ile madhabahu ya ardhi ambayo iliyokuwepo katika Edeni na Mungu akailaani ardhi kwa ajili ya Adamu. Yesu anakuja kama njia. Yesu anasemaje? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa. Hapo anasema mimi ndimi malisho, mtu akija kwangu atapata malisho. Mimi ndimi mchungaji mwema. Humuongoza mtu kando ya malisho ya majani mabichi, hunilaza, sijui ni nini ile ngapi 23 Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye humuongoza mtu. Wakati mwingine Yesu Kristo anajifunua kama mchungaji. Wakati mwingine mbele za uso wa Mungu, Biblia Yesu inamtaja kama madhabahu. Sasa sio rahisi kuona hichi kitu katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kujua Yesu ni madhabahu katika ulimwengu wa roho, madhabahu ya Mungu ambayo hutumia kwa ajili ya wanadamu. Yesu ni kiitikio kwenye wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba mbele za Mungu, Yesu anasimama kama kiwakilishi cha maombi yako, kama njia ya maombi yako. Biblia inasemaje? Yeyote atakayeomba kwa jina langu, sema kwa jina langu.
Kwa jina langu.
Kwa nini aseme atakayeomba kwa jina la Mungu? Maana yake lazima tupitie kwenye madhabahu ambayo ni Yesu ili Mungu atujibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima umpe Mungu uhalali kwenye madhabahu ya ardhi ambayo Mungu ambao unaishi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kitu ambacho tunakifanya kwenye hili kongamano ni kuhakikisha tunampa Mungu nafasi katika nchi ya Tanzania. Kwamba Mungu akipata nafasi kwenye nchi ya Tanzania, Mungu ataenda kubadilisha fikra za viongozi wetu, Mungu ataenda kubadilisha mawazo ya Watanzania, Mungu ataenda kubadilisha wakuu wa mikoa, Mungu ataenda kubadilisha, ataachilia fursa. Maana tunampa Yesu nafasi ya kutawala Tanzania katika ulimwengu wa roho. Yesu anafanyika kama madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Maana mahali popote watu watakapomwita Yesu anasema mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaenda kubadilisha kafara za damu zilizotokea. Tunaenda kubadilisha kila aina ya madhabahu zinazosema kwa ajili ya Watanzania. Maana madhabahu zilizoko kwenye ardhi tunaenda kubadilisha. Maana utawala tulionao sahihi ulioko duniani kwa kiujumla, utawala ambao Mungu hakutaka uwepo. Ukisoma Mungu alitaka aongoze yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kufanya kwa Mungu ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, ukawapa kufanyika kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa hiyo katika ulimwengu leo tunaenda kumpa Mungu Yesu Kristo nafasi ya kutawala. Na nimekwambia unapoomba, omba Yesu kama madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu ziko hapa. Na Mungu wetu anaweza na ana nguvu za kutosha. Karabashandara. Rabashandara. Siku ya Jumapili tutakuwa, natamani tumalize jioni. Natamani tumalize jioni. Tutakuwa tunasikia mikoa minne, sio mitano wameniambia. Tutakuwa live radio Sibuka. Tutaungana na wenzetu wote watakao kuwa wanatusikiliza kuombea nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na amani kubwa sana. Mimi na amani kubwa sana. Mimi siangalii watu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwenye 22:30, unajua ukiamini andiko unaligeuza linakuwa hai. Shida ni kwamba tunaiangalia maandiko kama magazeti. Maandiko sio gazeti. Karabababa shata ya baba. Biblia inasema ya kwamba nitatafuta mtu miongoni mwao atakayeitengeneza Roma. Lakini Bwana akona, Mungu ameona sasa huu ndio wakati Mungu ameiona Tanzania katika jina la Yesu. Mungu ameona watu wanaamka. Mungu anatafuta mtu huyu. Amekutafuta wewe. Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Na nguvu Zako ziko dunia yote na magonjwa yanapona pale msalabani uliposulu. Simama kwa miguu yako, pita mbele hapo, pita mbele, tujipange hapo. Nataka tulete wagonjwa, nataka tulete wagonjwa. Mtu mmoja akanipigia, mtumishi, umesema mpaka walemavu. Nikamwambia watu walete. Ndugu yangu mmoja amenipigia jana, sema angu utakuletea walemavu, nikamwambia walete. Sasa nyie nataka kuona walemavu wanatembea alafu hawapo, watatembeaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwaambia mkiukileta wagonjwa watapona. Sasa wagonjwa hawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutamka neema ya uzima. Neema ya uzima. Sasa kipindi nipo kwenye maombi, kuna kitu Mungu alinionyesha. Bwana asifiwe. Alinionyesha malaika, malaika. Mungu alinionyesha malaika wapo mahali hapa kwa ajili ya kuponya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha malaika wako mahali hapo kwa ajili ya kuponya watu. Nikapewa andiko, na andiko pia hili nalipenda, kwamba nitatuma malaika aende mbele yako akaifanikishe.